Mtazamaji wa Mwambani TV, karibu katika Mwambani TV. Mimi naitwa Bryson Mbati na leo tumefunga safari kutoka pande zetu za huko ofisini, lakini tumekuja hapa maeneo ya Magomeni kukutana na msanii nguli wa maigizo anaitwa Sumaku, na leo atakwenda kutujuza mambo mbalimbali kuhusiana na sanaa ya maigizo na tamthilia na vitu vingine, kwa nini wasanii wanapanda wanashuka, na pia tamthilia za Kikorea zimeshika kasi sana hapa nchini Tanzania. Yeye anazungumza nini? Basi ungana nami na yeye uweze kumsikia anazungumzia nini kuhusiana na tamthilia hizo. Je, zitatusaidia kukuza sanaa yetu au vipi? Twenzetu. Mzee Sumaku, kwa faida ya watazamaji wa Mwambani TV, majina yako na umaarufu wako umetokana na nini?
Mimi kwa majina naitwa Habibu Mrisho Hassan Mkamba, lakini jina maarufu ambalo Watanzania wengi wanalitambua Sumaku.
Bana, leo tumekufuata kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko. Sasa hivi filamu za Kikorea zimekuwa zimeteka soko sana hapa Tanzania. Ukiangalia zinatafsiriwa, kila unapopita kuna vibanda vinatafsiri. Hii inaashiria nini hasa kwenye bongo movie hapa Tanzania?
Unajua, labda niseme tu kwamba mara nyingi watazamaji ama nizungumzie wa Tanzania kwa ujumla. Watanzania wanapenda kufuata kitu ambacho kipo kwenye wakati. Ushaona, na kitu kizuri mara nyingi ndio kinafuatwa. Ushaona, hii ndio sababu kubwa ya kuona zile tamthilia zinafanya kitu kizuri kwenye masikio ya watu, kwenye macho ya watu, kinafurahisha, kinatoa elimu. Kwa hiyo Watanzania wanaona kitu kizuri hiki, basi wanakifuata hicho kizuri ili kusudi kiwape burudani na kiwape elimu pia.
Kwa hiyo haya ni mapinduzi tuseme, kwa sababu Bongo Movie naona kama inaenda kujizika. Sasa hivi nao Bongo Movie wanacheza sana tamthilia hizi. Sasa nini maana ya tamthilia na Bongo Movie, afu kuna maigizo, yani watu wameshindwa bado kuvitofautisha kwa sababu story bado ni zile zile.
Yeah. Unajua maigizo ni story ambayo unaitengeneza, unaigiza hapa, inaisha, habari imeishia hapo. Na ndio hiyo filamu vile vile ambayo unaitengeneza story yako, unaiandikia script, unaiwekea matoleo, watu wanaigiza, wanacheza, action zipo zinaendelea, ikiisha imeisha. Lakini tamthilia ni kitu ambacho kinaendelea. Kinaendelea kwamba tunaweza tukawa na episode namba 1 mpaka 54 au episode namba 1 mpaka 100, unaifuatilia story ambayo ipo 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 inaishi na watu. Hiyo ndio tamthilia.
Na tamthilia nyingi za Tanzania unazoziangalia, unafikiri zina viwango vile ambavyo unajua hii kweli imechezwa au kuna namna fulani haifiki mwisho?
Tukizungumzia swala la viwango, unajua hata jana nilikuwa naangalia kipindi cha michezo ya kuigiza kwenye television. Nilikuwa naangalia na wife of course. Nikamwambia kwamba waigizaji wengi wananikera wakati wanapoigiza, wanaongea huku wanalia. Yaani unakuwa unasikia kilio alafu anachokiongea ukisikii. Kwa sisi tunachotaka kwamba tuone unalia, lakini ujumbe wako nini kinakuuliza, utufikie. Kwa tuna mapungufu madogo madogo yapo tunayo. Lakini pia mapungufu haya kama tunakubali kuelekezwa tukaelekezeka, yanarekebishika. Yanarekebishika. Sasa tukiangalia, umeniuliza swali kuhusu tamthilia za kwetu hapa ambazo tunacheza wenyewe. Kuna tamthilia unaziona kabisa zinakidhi haja, lakini kuna zingine unaziona kwamba hazifiki kwenye kile kiwango. Nafikiri ni kwa sababu ya uvivu wa kuchoka kufikiri. Yaani watu wanachoka kufikiri. Alafu kiprofessional kwamba mimi naweza nikaandaa story lakini nikajihisi kama mimi sitoshi, au nikaona kwamba hapa nimefika mwisho, lakini nikashirikisha wazo la kwako kwamba bwana, unaionaje hii, na wewe unaweza ukatoa kitu kutoka pale nilipoishia tukasogea mbele. Sasa nikiona kwamba mimi ndio nimefanya kila kitu alafu ndio nimemaliza, sio sawa.
Hapo unamaanisha kwamba umetunga story wewe, producer wewe, director wewe, kila kitu wewe mwenyewe.
Fanya wewe kwamba nani aigize, unaona? Nakumbuka miaka ya nyuma wakati tunasoma shule ya msingi. Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa kwao ndo ana maisha mazuri, kwa hiyo hata gozi ile la mpira ule wa gozi ile anao yeye. Kwa hiyo kwenye timu inapofika wakati anasema namba 6 mimi. Hata kama ana uwezo, huwezi kumkatalia kwa sababu gozi lake. Ushaona, sasa ndio tulivyo sisi hata kwenye sanaa. Kwamba mtu yeye ndo mtunzi wa story, kundi kalianzisha yeye, atakwambia kwamba wewe utacheza hivi, utacheza hivi, mimi ndo boss. Hata kama ana uwezo. Ndio shida hiyo.
Sasa unaonaje mwelekeo sasa? Unafikiri tunaelekea kwenda mbele zaidi ama ndo tunazidi kushuka?
Ili tuende mbele ni lazima tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko ni muhimu sana. Sasa tusipokubali mabadiliko ina maana tunashuka. Na sasa kushuka kupanda tena ni kazi. Yeah, lazima tuende mbele. Tuende mbele, mabadiliko tuyakubali.
Nataka nifahamu hivi kuna ubaya ukaangalia kwa mfano hizi tamthilia za Kituruki Zinavyochezwa, alafu wenyewe mkaja mkaangalia ukakopi, alafu ukaja ukapesti kwa kwenu huku ikatoka kama kile, lakini tofauti kwa kidogo kwa sababu ya lugha, lakini kwa sababu nyewe watu sasa hivi wanazitia lugha ya Kiswahili.
Labda niseme kitu kimoja tu kwamba kwa mujibu wa swali lako, mimi ni miongoni mwa Watanzania wanaoingiza sauti kwenye tamthilia za Kituruki. Nimefanya tamthilia nyingi za Kituruki. Ya mwisho kabisa inaitwa Hawa Story. Nilifanya sauti ya Mzee Fikri. Lakini nilipofuatilia historia kwamba hata wale Waturuki ile hawakucheza wao mwanzo. Kwa hiyo hata wao waliichukua sehemu, nasikia ilichezwa Marekani kama hivi. Alafu na wao wakaichukua wakaitengeneza katika mazingira ya kwao wakaifanya, bado imehiti, imekaa vizuri. Kwa hiyo sanaa ni ubunifu na uwasilishaji. Kwamba unaweza kuona kitu cha kwako, alafu mtu akakifanyia kazi akileta katika mtindo mwingine. Maisha ya sanaa yakasonga. Kwa hilo linawezekana.
Sasa unaambiaje hawa chipukizi wanakuja sasa hivi, wanakuja kwa kasi na pia wana majina makubwa kidogo, mtu katoa movie moja mbili anajitangazia ufalme, unaambiaje? Ndo anakuwa anavimba ama ndo style mtu wa kujibrandi?
Sasa hilo ndio tatizo la wasanii wa Tanzania walio wengi wao. Kwamba kama hicho unachosema kwamba mtu kaonekana kwenye runinga kidogo anaanza kutuna, kaonekana kwenye movie mbili tatu na akaanza kuona kwamba yeye sasa sio wa level yenu. Ushaona? Hilo ndio tatizo ambalo watu wanalo. Kwa mfano mimi nitakupa mfano uliokuwa hai. Sisi tumefanya kipindi cha Mizengwe pale ITV, miaka imeenda sana, lakini hakuna msanii wa Mizengwe ambaye anaweza kukaa mbele ya Tanzania alafu akatamba kwamba yeye ni msanii mkubwa. Hatunaga sifa hizo, kwa sababu tunaamini jamii haina hatia. Jamii inataka kupata kitu kizuri na kupata elimu kupitia sanaa ulionayo, lakini sio wewe kujifanya wewe ndo mkubwa kwenye jamii kuliko mtu yoyote, au kuonekana kwako kwenye TV ndo uwe sababu ya wewe kulinga. Kwa sababu kwenye television nafikiri utakuwa unayo TV nyumbani. Ushawahi kumuona kenge kwenye TV, nyoka, simba na wanyama wengine, wao watalingia wapi? Hakuna. Kwa hiyo kuonekana kwenye TV haina sababu ya wewe kuringa. Unafanya sanaa ili kusudi sanaa uifanyi wewe, na ndio maana uifanyi ndani kwako, unaifanya afu unaipeleka kwa jamii. Kwa hiyo jamii wakipokea kazi yako, wakikuona mtaani, wakakuona, wakakushauri, pokea maoni yao. Kwa sababu sanaa iko kule, haiko kwako.
Sasa hivi wasanii wanapenda kufanikiwa haraka, shortcut. Ndo ina bana, mimi nafuata fulani. Ujue ni vyema msanii kuwa chini ya management ama ajitambulishe mwenyewe alafu ndo watu waanze kumfuata.
Mimi nadhani kuna kitu kimoja, kwa sababu management kuna wakati inaweza ikawa na faida yake, lakini pia kuna wakati inaweza ikawa sio njema pia. Sisi tuliwahi kufuatwa na mtu mmoja akasema kwamba nataka ni wablandi. Nataka kutublandi vipi? Akasema kwamba nataka ni wablandi kwamba msiwe mnaonekana mitaani. Ushaona mtu akiwaona iwe kitu adimu sana. Lakini unaponiambia unaniblandi mimi nikae ndani, alafu wewe unani blandi mimi unatoka unaenda kutafuta riziki nje. Mimi huku ndani naishije? Sijui umenielewa? Sababu kuna mke, kuna watoto hapa ndani, kuna familia nyingine ambayo inakuzunguka inakutegemea wewe. Kwa hiyo unaponiambia kwamba nataka nikubrand kama wewe ndio uwe meneja wangu, basi hakikisha kwamba kila kitu changu kinatimia kupitia wewe. Ushaona? Lakini kinyume napo uniache tu nipambane mwenyewe.
Bwana Mizengwe tuwaoni tena kwa muda mrefu. Vipi, mna mpango kuja labda na mnarudi tena kwa kasi, na kama mnaingia kwenye chombo gani tuanze kuwaona tena upya?
Mizengwe ukikaa Jumapili pale kwenye runinga ile ambayo uliizoea ya Mizengwe, bado Mizengwe unaiona, ushaona? Lakini tuko kwa ajili ya kujipanga zaidi, kwa sababu unajua akili za binadamu zinafika mara unafikiri alafu unahitaji kurelax kidogo. Unapumzika, unaanza upya. Kwa hiyo tuko kwenye likizo fupi, ila sio muda mrefu tutaonekana tena.
Ehe, sasa hivi pia kuna stand up comedy, maigizo haya ya jukwani, yani hizi comedian za jukwani, stand up wanazofanya vijana mbalimbali. Unazionaje kwa hapa Tanzania, zinakuwa ama ndo wanajaribu?
Unajua stand up comedy kwanza ni kitu kizuri kwa sababu kinamjenga msanii ambaye anafanya hiyo stand up comedy, kinamjenga kwenye misingi mizuri, kwa sababu kwanza ni jukumu zito ni kuzalisha maneno, alafu kuwa mbunifu wa pale kwa pale. Umeona? Lakini sasa ukijaribu kuangalia stand up comedy za kwetu hapa, unaweza kukuta leo unamwangalia huyu, kesho unamwangalia yule, lakini ulioyapata hapa ndio unayapata kule. Yaani maneno yanajirudia. Maneno yanajirudia. Kuna shida hiyo pia.
Sasa unafikiri wafanyeje?
Yeah.
Ni ubunifu wa maswali au vichekesho, ideas kuzitengeneza kwa wingi, au wafanye jambo gani?
Ukishajua hii ndo kazi yangu, basi jipange nayo. Alafu unajua kwamba nikienda Arusha nafanya hiki, hiki cha Mbeya hichi, Morogoro chao hiki. Yaani ukishajua hii ni kazi yangu, haikupi shida. Ni kujipanga tu, kwa sababu kazi ya kwako.
Umeona, hawezi kukufanyia mtu mwingine tena, na tayari ndio maisha yako yako hapo. Kwa hiyo ni kuongeza jitihada, kuwa mbunifu, kufanya kazi ambayo imenyooka, watu wataielewa.
Kipindi cha zamani wasanii wengi wanasema walikuwa wanadhulumiwa. Sasa hivi vipi, ipo sana au ndio ishakwisha kwa sababu teknolojia nayo imekuja na mikakati yake?
Unajua kudhulumiwa kwa mtu kunatokana na unafanya kazi na nani na aina ya makubaliano ambayo pia mnayo na huyo mtu ambaye unafanya naye kazi. Sasa kama mtu unafanya naye kazi vizuri, alafu mna makubaliano mazuri, neno dhuluma halitokuwepo. Kwa mfano umezungumzia kipindi cha Mizengwe hapa ambacho kimedumu miaka mingi sana kwenye television, lakini Mizengwe haijawahi kulalamika kudhulumiwa. Umeona eh? Kwa sababu ilikuwa inaheshimu ile mikataba ambayo ipo. Kwa hiyo ni aina ya mikataba ambayo umekubaliana nayo, ukiona kwamba haikufai basi unasema kwamba mkataba huu haunifai. Hii haki hii kulipwa mimi sistahiki kwa kazi ninayoifanya. Ni hivyo tu. Dhuluma unaweza ukairuhusu wewe mwenyewe ama ukaikataa.
Unaonaje teknolojia hii ya mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, kuna TikTok, unafikiri wasanii wanaitumia vizuri ama inakuwa kama inawarudisha nyuma zaidi katika kiuchumi?
Mimi kwanza umenipa nafasi ya kuzungumzia hilo, labda niseme tu kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya wasanii wanafanya sanaa za maadili, lakini kuna wengine wanajiachia, wanafanya vitu tofauti na jamii yetu ilivyo. Ushaona eh? Kwa hiyo wapo wanaopotosha jamii, wapo wanaofanya vitu vya ovyo kwenye hiyo hiyo mitandao ya kijamii, lakini wapo wanaoheshimu zile kazi zao wanazozifanya. Mfano, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kwenye YouTube utakuta kundi la Mizengwe linafanya kazi zake pale. Sasa hivi tulianza kazi inaitwa Nyumba Tulivu, ushaona? Lakini maadili yetu ni yale yale kwamba ukiwa na mke, mtoto, mama, baba mkwe, mnaangalia kwa heshima, hakuna dosari. Sasa haya ndo maadili yetu wa Tanzania. Tusiige vitu vingine, tufanye kile cha kwetu. Tunatumia lugha kali, lugha kali ambazo sio nzuri. Tunatumia maneno ambayo saa nyingine sio rafiki. Wakati mtu mwingine anaweza kawa anaangalia runinga anakula chakula, lakini wewe unazungumza vitu vya uchafu pale. Unamweka mtazamaji wako kwenye mazingira magumu. Tusiruhusu yani kupoteza watazamaji. Kila siku tujitahidi tuongeze idadi ya watazamaji, ndio tutafanikiwa.
Mtazamaji wa Mwambani TV, umepata madini mengi sana kutoka kwa Sumaku. Ameweza kukudadafulia tamthilia, amekudadafulia mambo mbalimbali kuhusiana na nini kifanyike sanaa ya Tanzania iweze kupanda na isishuke, tuweze kupiga bao, tuweze kupata mkate wa kila siku kirahisi zaidi. Na pia kazungumzia wasanii wasivimbe makwapa, au sio? Ili usivimbe makwapa uwe na maadili, na pia mtengeneze kazi zenu zisiwe zinavunja maadili ya Kitanzania mnapokwenda kuzipost katika mitandao ya kijamii kule YouTube na Instagram, hata kwenye TikTok. Kwa hiyo mzingatie hayo, mtafika mbali sana. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Bryson Mbati, endelea kufuatilia Mwambani TV. Usiache kusubscribe, utapata madini mengi.